Bwana, mchezo wa jana kwa namna ambavyo ulifanyika na kuna mengi ambayo yameendelea, lakini stori kubwa wakati ikiwa ni Ladack Chasambi akitoa assist na kujifunga. Kuna stori nyingine ambazo zinaweza zikawa zimefunikwa na kile ambacho kinatokea. Mojawapo ni namna ambavyo kocha Matano wa Fountain Gate aka Simba akilalamika namna ambavyo mwamuzi Abel William alichezesha mchezo ule. Bwana Robert Matano yeye anasema refa alichezesha vibaya na timu kama Simba ni timu ya kujibeba yenyewe. Sitegemee refa awe anawapa nguvu kama zile kwa timu kama Fountain Gate. Kuna namna yote ambayo mwamuzi alionekana kama yuko upande wa Simba zaidi kimaamuzi, Juma?
Mchana tulikuwa tuna moja kati ya waamuzi bora ambao ashawahi kupita hapa kwenye ligi yetu ya Tanzania, si ndio? Alikuwa anazungumzia jambo moja kwamba kuna demand ya matokeo. Ken Gold wakipata sare kwao inakuwa ni kubwa zaidi dhidi ya Simba, lakini Simba wakipata sare dhidi ya Ken Gold basi inaonekana kama vile wamepata matokeo madogo. Na kudhihirisha hili, itafute clip ya msemaji wa Ken Gold Bwana Isa Mbuzi, si ndio? Alikuwa anazungumza na kwamba, anasema kwamba wao walionewa na Simba, lakini Simba huwa anazifunga timu ndogo. Ina maana wao kwa sare tayari wameshajiengua. Yaani sare kwao kama vile ni sehemu ya ushindi pekee. Sasa Fadlu alikuwa anahitaji zaidi ushindi kuliko kitu chochote zaidi. Na tukumbuke kwamba walikuwa wapo kwenye pressure kubwa. Pressure ya kwanza ni kuhakikisha kwamba anarejea kileleni baada ya Young Africans kuweza kupata matokeo, lakini pressure ya pili ni kuhakikisha kwamba wanaenda kwenda kupunguza lile gap la magoli. Kwa maana mpaka jana Yanga alikuwa tayari anaongoza kwa idadi ya magoli zaidi ya magoli 6, si ndio? Kwa hiyo mnapunguza vipi hiyo pressure? Lazima muweze kupata hivi vitu vyote viwili kwa wakati mmoja. Na tukumbuke kwamba Simba watakuwa na mechi moja tu kuelekea kwenye mechi dhidi ya Azam, ambayo utarajii kuweza kuona Simba wakishinda kwa idadi kubwa ya magoli. Kwa hiyo naamini ile pressure pengine imesababisha kocha wa Singida Fountain, kocha wa Fountain Gate kuona kwamba kuna namna kwamba mwamuzi hakuwa fair kwa upande wao, kwa sababu hata ukiangalia kwamba Simba walikuwa wanahitaji zaidi matokeo, Fountain kuna namna wachezaji walikuwa wanajiangusha, kitu ambacho mwamuzi kuna muda alikuwa anaona kwamba hii ni rafu ambayo ilikuwa ni ya kawaida ambayo inaweza ikamfanya mchezaji akanyanyuka na akaendelea zaidi na mchezo. Kwa hiyo kwa upande wangu naona kwamba maamuzi mengi kwa asilimia kubwa yalikuwa yako fair zaidi. Labda tu kilichotofautisha huu mchezo ni aina ya matokeo ambayo yalikuwa yamepatikana, ambayo kila mmoja alikuwa hana imani kwamba kuona Fountain wanaweza wakatoka sare dhidi ya Simba.
Juma, swala la kizushi. Jana tumeona mchezo ambao ulichezwa kati ya Fountain Gate dhidi ya Simba. First half ziliongezwa dakika 4 kama kumbukumbu zangu ziko sawa. Second half ziliongezwa dakika 9 kutokana na jinsi ambavyo Fountain walikuwa wanapoteza muda. Mwamuzi alikuwa ni Abel William. Jumla jana ameongeza dakika 13 kwenye mchezo. Ukichukua mechi ambayo alicheza Yanga ya mwisho anatolewa kwenye michuano ya Champions League. Na yani referee angekuwa ni Abel William, unahisi angeongeza dakika ngapi? Kutokana na watu ambao wanapoteza muda.
Ziliongezwa 7?
Ziliongezwa 7.
Ziliongezwa 7 kwenye mechi ya Yanga.
Yanga na MC Alger.
Na ilipulizwa dakika ya 96 na sekunde 43.
Sema kwenye swala la kuongeza muda inabaki kuwa ni swala la mwamuzi.
Refa aliona watu wakicheza mpaka kesho.
Yaani sasa kwa sababu watu wakipoteza muda si unaweza ukaongeza.
Hapa. Kitu ambacho unajua kuna mbinu ya kupoteza muda ambayo wachezaji wa kuna mbinu ya kupoteza muda ambayo
Ni mbinu pia.
Ambayo haiwezi kaathiri.
wachezaji wa Bongo hawajaifahamu. Unajua muda ambao unahesabika umepotea ni ule ambao daktari ameingia ndani kukupa matibabu. Umeona? Ambapo jana kwenye second half ilitokea mara 4 kwa wachezaji wa Fountain Gate.
Wa Fountain Gate.
Wachezaji wa Singida tena.
Wanatuchanganya.
Wanachanganya sana. Lakini ukiangalia mechi na MC Alger, wachezaji walikuwa wanaanguka umbali fulani mrefu na mwamuzi. Mwamuzi akikimbia kuja kumwangalia,
Mpaka aje.
Anainuka.
anampa mkono mwamuzi, mwamuzi anamuinua, anajikunguta, anainama kidogo, mwamuzi yuko fiti, niko fiti.
Anajipukuta, anarudi
Wanarudi tena kuendelea.
chuma ndani.
Kwa hiyo pale mchezo bado unahesabika, unaendelea.
Lakini pia Petro, mimi nafikiri watu wanatakiwa kuelewa kwamba upotezaji wa muda pia ni mbinu.
Kwa sababu unapoteza muda ili kujaribu kubreak tempo ya mchezo kutokana na mpinzani ambaye unakutana naye. Inawezekana unayekutana naye muda wote analeta moto, yani anakupelekea moto, anakuja anakuja. Sasa wewe ili kuweza kubreak ile tempo unafanyaje? Ndo watu wanapoteza muda. Lakini sasa ikiwa excessive na in a wrong way, ndo unapata adhabu ya kadi ambayo tuliona.
Kuna tukio ambalo lilitokea wakati Chasambi amefanyiwa faulo, faulo ya bao ilifanyiwa Chasambi, yeah.
Yeah.
Beki wa Fountain ule mpira aliusukuma mbele. Ule mpira ukaenda kuanzia pale ambapo yani mchezaji AHOUA ameenda kuukuta.
Ni Mpanzu, ni AHOUA,
Ni AHOUA
Ahua ndo
yeah, AHOUA.
ambapo ameenda kuukuta.
alopiga ba.
Ile nalo tunaitafsiri vipi? Kwa sababu kwa uelewa wangu mdogo ni kwamba ule mpira ulitakiwa upigiwe faulo ilikofanyika. Lakini ukihesabu unaweza ukapata kama hatua 4-5 mbele ambapo faulo ilienda kupigiwa. Hilo tukio tunalitafsiri vipi?
Well, nafikiri we all know yani foul iliwekwa kwenye eneo ambalo ilikuwa exact, lakini jinsi ya flow ya mchezo ilivyokuwepo na Simba wali notice kwamba kuna opportunity ya kustart free kick ya haraka ili kuweza kuishambulia Fountain Gate kabla haijarejea kwenye umbo lao, of which main concern yangu haikuwa ni kuanzishwa mpira kwenye exact position. Ilikuwa je, mpira ulikuwa umesimama? Of course mpira ulikuwa umesimama. Yani mpira huwezi kuanzisha foul wakati mpira uko kwenye movement. Of course tuliona kabisa touch yake ya kwanza ni kusimamisha mpira.
Lakini sio sehemu ilipofanyika faulo.
Of course, yani duniani Petro, sehemu exact iliyofanyika faulo ni mara chache sana kuipata.
Lakini haitakiwi hatua kama hizo. Yaani kweli haiwi pale, lakini ukisha hesabu hatua 4 mbele mtu amepata advantage.
Nitahitaji kurejea kujua kama ni hatua 4. Lakini binafsi naona kulikuwa kuna ukaribu na lile eneo. Sidhani kama ilikuwa ni too far kwamba hata mtu jamani, yani imepigwa mbali. Yani ni sehemu ambayo wewe ukinotice unasema inakushtua kwamba kuna distance kubwa kiasi hicho. Wewe kwa macho yako ulivyo notice inakushtua kwamba okay, this is the big distance here.
Actually inaweza isiwe distance kubwa kiasi hicho, lakini kutokana na aina ya jambo lilivyotokea na aina ya faulu ilipochezeka tayari inawapa advantage wapinzani.
Petro, wewe umecheza mpira. Foul imetokea kwenye half yenu ambapo unajua there's a possibility kwamba hawa wanaweza kaanzisha free kick ya haraka kuweza kutushambulia sisi. Pale ambapo umecheza foul, jukumu lako na mwalimu mwamuzi amepuliza kipenga, jukumu lako wewe kama defender ni kufanya nini ule mpira? Ni kumpa mpinzani?
No.
Sasa wachezaji wa Fountain tayari walikuwa kwenye eneo ambalo faulu ilifanyika.
Ndio. Lakini reaction yako ni nini baada ya
Reaction yao ilikuwaje?
Sio mpira ulikowekwa, faulu silifanyika huku.
kufanya hilo foul? Aliyosukuma ule mpira kwenda kwa AHOUA ni nani?
Mchezaji wa Fountain pale
Yaani unampa silaha mtu njoo tushambulie.
Lakini hiyo haihalalishi. Hiyo haihalalishi.
Petro, wewe umecheza mpira, mimi nimekuchezea foul, kitu cha kwanza ninachotakiwa kufanya ni kugadi ule mpira, kuhakikisha wewe hauanzishi free kick ya haraka.
Nimecheza kwa mafanikio, maliza hapo.
Lakini wachezaji wa Fountain Gate wamempa mpira adui yake kwamba okay, wewe fanya unachofanya wakati sisi tunajiandaa kurejea kwenye shape yetu.
Pale watakiwa wafanye vitu viwili. Kwenye viwili wafanye kimoja. Wakati foul inatokea, watakiwa kwenda kugadi pale. Ama kama sio kugadi, ni kushika mpira mpaka kumsubiri mwamuzi atakapokuambia kwamba uweke mpira hapo.
Shika hata mpira. Tunaonaga wachezaji wengi hadi wanaanzaga kusukumana wao kwa tupe mpira, tupe mpira.
Yes.
Kwa nini wanafanya vile? Kwa sababu wanazuia ile jambo ambalo lilifanyika jana. Fountain Gate wanauokota ule mpira anaweka kwa pani mchezaji yoyote, ile goli haipatikani.
Okay. Kwa hiyo ukiambiwa umrate mwamuzi chini ya 10 unampa ngapi?
7.
Juma
Nampa 8.
8.
Yes.
Okay.
Kwa sababu umeona lile tukio kwa jicho moja tu kwa ambao tulikuwa tunatazama kwenye television. Kila mmoja alikuwa anaamini kwamba ule mpira ulikuwa hujatulia. Lakini baada ya kuona review zaidi ya mara mbili mara tatu, tukaja tukajiridhisha. Mimi binafsi nilijiridhisha kwamba mpira ulitengwa chini ukawa umetulia, AHOUA akampasia nani? Ladack Chasambi. Kwa hiyo nampa credit.
Kwa maana hiyo kocha wa Fountain hakuwa na, yani hana tuseme moral authority yoyote ya kulalamikia maamuzi ya mwamuzi.
Kikubwa anachotakiwa ni kumlaumu zaidi ni nani? John Noble. Baada ile kadi nyekundu, kwa sababu itaenda kwenda kuathiri, kwa sababu ukiangalia ni kwamba atakosa zaidi ya michezo miwili, si ndio?
Then
Kitu ambacho mmoja, si
moja si ni yellow.
Mmoja ni yellow nayo.
ndio? Yes, anaenda kwenda kumiss kwenye mechi inayofuata. Nadhani haikuwa ni plan yao, Na baada hata ya kutoka unaona reaction ya mwalimu namna ambavyo alivyokuwa amemind.
Yeah, alienda.
Kwa hiyo kikubwa anatakiwa kumlaumu zaidi nani? John Noble.
Lakini
Kitendo cha yeye kurudi haikuwa dhambi, lakini kwenda kushika tena na taulo kuanza kujifuta mikono wakati unaenda kwenda kuupiga ule mpira kwa mguu
Right. Sasa mtu akapiga na jasho.
mkononi.
Nakumbuka ni wiki iliyopita nilimwambia Sisinho nina muda mrefu sijamuona golikipa akipewa kadi nyekundu kutokana na kupoteza muda. Jana jambo limetimia.
Jambo.